Habari zenu vipenzi vyangu, karibuni kwenye episodi yetu ya leo, na kama kawaida tunawataja watu watano ambao wali comment kwenye episodi yetu iliyopita. Kama unataka utajwe kwenye episodi zetu, inabidi uwe wa kwanza. Yaani ukiona nimepost unakimbia kuja kucomment jamani. Please naomba mnisupport, naomba ukiona video yangu like, comment, share na marafiki zako, subscribe kwenye channel yangu kuendelea kunisupport jamani. Kama kawaida mimi nawaambiaga kila siku jamani, mimi siombi pesa. Mimi ninachoomba ni support tu jamani. Na kama kawaida leo ninataja majina ya watu watano ambao waliwahi kucomment kwenye episode yetu iliyopita. Na mtu wa kwanza anaitwa Raisan Labos. Raisan Labos. Mtu wa pili anaitwa Maria Mhone, wa tatu anaitwa Digna Datson, wa nne anaitwa Culture the Boy na watano anaitwa Gracie Taino. Jamani, nawashukuru sana, asanteni kwa kuwahi, asanteni kwa kucomment, asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa support jamani. Karibuni kwenye episodi yetu ya leo. Jamani, mimi nimeolewa tena, kipindi naolewa na mume wangu mimi tulikuwa tuko tuna maisha ya kawaida, maana unajua tumesoma wote, tumeenda wote shule, tumeenda wote chuo, tuko pamoja kila mahali. Sasa mimi yani katika harakati zote hizo nilikuwa najua mume wangu anapenda pesa. Yaani mume wangu ni mtu ambaye anapenda pesa. Yaani yule ni mtu ambaye kufa kufaana, yani vyovyote vile, yani alishajiapizaga lazima apate pesa. Yani pesa, yeye anataka pesa. Mpaka wakati mwingine kuna vitu anafanya mpaka unamwambia mume wangu, jamani, hivyo vitu ambavyo unafanya like unajua ni hatari, unajua kuna vitu hatari ambavyo yani anasemaga yani mimi niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya utajiri. Siku moja nikamuuliza, upo tayari kufanya kitu chochote? Kwa hiyo hata kuua, hata kufanya nini upo tayari? Akanambia kuua. Akawa anajifikiria fikiria, lakini moyoni nikasema hii kujifikiria hii ambayo sio ya kukataa moja kwa moja, my friend, kuna jambo. Nikaona yani hapo tu niliona red flag, nikaona yeye hapana. My friend, ukiona red flag kimbia. Mimi akawa hata sikukimbia, nikaendelea naye. Basi tulivyomaliza chuo nikawa nimepata kazi wa kwanza. Nilivyopata kazi akaniambia, oh, wewe endelea kufanya kazi, tuendelee kusapotiana. Ni hapo kabla ya kuoa napo, tuendelee kusapotiana. Kwa hiyo pesa niliyokuwa naipata tukawa tunasapotiana mimi na yeye. Ikafikia stage akawa anataka nimpe mshahara wangu wote, nikamwambia kukupa mshahara wangu wote my friend, hapana. Kila mtu anatakiwa awe na uhuru wa kufanya nini, wa kufanya anachokitaka, ila kwenye kusupport na kusupport kwa kila kitu, kwa hiyo haina shida. Akaniambia basi tutafute sehemu, tukatafuta sehemu, nikalipia kwa sababu wakati huo mimi ndo nilikuwa nafanya kazi. Nikalipia, tukakaa tukaanza maisha. Sasa mume wangu akawa anatafuta kazi apate, anatafuta kazi apate, kila anapoenda yani akienda akipeleka CV akipeleka nini apati, hamna chochote. Tukawa tunaenda mpaka kwenye maombi hamna, nakwambia, tukaenda mpaka kwa waganga hamna. Siku hiyo akaja nyumbani ana furaha, my friend, ni ana furaha hatari. Akanambia, mke wangu, nimepata dili la hela. Nikamuuliza dili gani? Akaniambia kuna dili nimelipata la hela ndefu, lakini kabla sijasaini hilo dili inabidi tufunge ndoa. Nikamuuliza dili hilo ni dili gani? Labda unataka hilo dili ni dili gani? Labda unataka kusafiri, wanahitaji cheti cha ndoa au ni nini? Akaniambia hapana, hilo dili ambalo nimepata ni lazima niwe na mke wa ndoa. Mimi sikujua kwa nini. Alafu sasa akaniambia, imagine mimi na yeye wote sisi ni Wakristo, lakini akaniambia inabidi tufunge ndoa ya serikalini, tusifunge ndoa ya dini. Yaani hatutaki kufunga ndoa ya dini yoyote. Mimi hata sikuelewa, ila kwa sababu nikasema kwa sababu mwisho wa siku tunapata naniliu vyeti vya ndoa, tunakuwa tupo kwenye ndoa, haina shida. My friend, nikakubali. Ningejua kipindi hicho my friend. Basi bwana, sasa tukaingia kwenye ndoa. Tulivyoingia kwenye ndoa, ile siku tumemaliza tu kufunga ndoa, tumekaa honeymoon siku 7. Mwanaume akanambia anataka kusafiri, kuna sehemu anataka kwenda. Nikamwambia haya. Basi akawa ameondoka, akaenda huko akakaa mwezi mzima. My friend, mwezi mzima. Na huko alipokuwa inaonekana alikuwa kijijini, japokuwa yeye hakutaka kuniambia mimi yuko wapi. Yaani nikimpigia simu, unajua ile inakuwa kama inaita afu inakata. Mara wakati mwingine inakaa muda mrefu haiiti, inakata tu. Ukimpigia akipatikana mnaongea, inaanza kuscratch, yani kama yuko kijijini maporini ambako hakuna internet. Nikawa namuuliza uko wapi my friend, hakuniambia yuko wapi. Mimi aliniambia tu anasafiri, lakini hakuniambia anapoenda my dear. Basi baada kama ya mwezi hivi akawa amerudi. Alivyorudi my friend, unajua mtu mwenye raha, alikuwa ana furaha hatari. Sasa hiyo siku wakati tumekaa mezani tunakula, nikawa nimemwangalia vizuri. Kwanza amekuwa kama amekuwa mweusi. Alafu mimi napenda, yani mimi mapenzi yangu mimi napenda tuangaliane uso kwa uso. Yani napendaga kumwangalia sana mume wangu hata tukiwa tumekaa labda nimshikeshike nini. Nilicho notice my friend, alikuwa na chale. Sio unanielewa vizuri, alikuwa na chale mwili mzima mgongoni. Kwanza nilipoona chale hivi nikamwambia mume wangu tukaoge wote ili nimuobserve vizuri. My friend, ni alikuwa na chale vibaya mno.
Sio, unanielewa vizuri? Nikamuuliza, mbona una chale nyingi hivyo? Akaniambia, wewe hivyo vitu hata havikuhusu, hivyo vitu wewe usijali. Wewe cha muhimu wewe unataka maisha, wewe unataka kuishi na mimi. Mimi nimehangaika sana na nishakwambia ni chochote kile mimi niko tayari nipate pesa, kwa hivyo vingine mimi niacha. Mimi nikaona haya ngoja mimi nimwache kwa sababu ni mume wangu, mwisho wa siku, kwa sababu ni mume wangu, ngoja nimwache, sikumuuliza uliza sana. Sasa bwana, kesho yake akaamka asubuhi, hapo amekuja na begi. Alivyoondoka aliondoka na begi moja, lakini alivyorudi akarudi na kibegi fulani hivi, vile begi vya kushika mkononi vile. My friend, nikaona katoka nje. Alivyotoka nje akanifungia ndani. Namuuliza, mbona unanifungia ndani, unataka kuondoka, unataka kusafiri? Akaniambia hapana, sitaki kusafiri, lakini kuna kitu nataka nikifanye. Sikujua hata amefanya nini. Alivyorudi akarudi, lakini alivyorudi ndani nikasikia na harufu za ajabu ajabu, yani ananuka dawa, ananuka madawa ya kienyeji. Nikamuuliza umetoka kufanya nini huko nje? Akaniambia hamna, wewe hata usijali. Basi sasa akawa na tabia ya kupika. Sijui unanielewa vizuri, akawa na tabia ya kupika, lakini sio kupika kila siku. Kuna wakati anaweza akatoka huko akaja akaniambia, mke wangu nataka nikupikie. Anapika chakula. Akipika chakula ananipakulia yeye mwenyewe huko jikoni. Na kawaida huwa mimi kuna container fulani ambayo tunapakuliaga chakula, tunakuja kuweka mezani afu tunajipakulia. Akawa hataki. Anapakulia huko huko jikoni, anakuja ananiwekea. Mimi sikudoubt kwa sababu ni mume wangu na sina sababu yoyote ile ya kumdoubt kwa nini ananipakulia chakula huko jikoni. My friend, mimi nikawa nakula nikawa sina wasiwasi wowote. Basi siku hiyo nikaamka asubuhi, yani najisikia kama ninajisikia ni ovyo, kichefuchefu, yani kama unajua kile kichefuchefu kama hali ya mimba, japokuwa sijabeba mimba, lakini kimoyoni nikawa najua kabisa hapa hali sio nzuri. Sema nikasema simwambii, ngoja kwanza niende nikapime, nikijua kwamba nina mimba ndio nitaenda kumwambia mume wangu kwamba mimi ni mjamzito. Nikaenda nikanunua kipimo, my friend, nikapima nikakuta nina mimba, nikafurahi. Nikaja nikamwambia mume wangu nina mimba, akafurahi. Yani alifurahi kupitiliza. Yani ile furaha alifurahi kupitiliza. Yani hata sikujua kwa nini, mpaka nikawa najiuliza hii furaha ni furaha ya mimba tu. Yani kama mtu kaambia umeshinda bilioni ngapi, ni furaha ya mimba tu my friend. Mimi sikujua kilichokuwa kinanifuata my dear. Basi akawa yani nakwambia hivi, akawa ananipenda, akawa ananijali. Sasa akaniambia usipike. Yani usipike hata siku moja, siku zote mimi nitakuwa napika. Kwa hiyo yani kuanzia pale akawa anapika yeye mwenyewe. Sasa my dear, nikawa nachoka, yani nachoka kupita maelezo. Sasa hapo mimi unajua mimi sijawahi kubeba mimba. Kwa hiyo mimi nikawa nachukulia ile kuchoka ni hali ya kawaida. Mimba ikawa imefikisha kama miezi mitano hivi, inaenda miezi 5, miezi 6. My dear, siku hiyo nikawa nimelala usiku. Nimelala nikaota niko sehemu ambayo ni sehemu tupu. Yani sehemu ambayo niko tupu. Yani kuna utupu, kuna uwazi, unajua kuna kama uwanja, kuna uwazi, hakuna majani, hakuna chochote. Nikawa nimesimama pale. Kwa mbele nikamuona mume wangu. Yuko kasimama na mbaba mmoja hivi ambaye kavaa kama kanzu jeupe kutoka juu mpaka chini, alafu hilo kanzu lina kofia, alafu hiyo kofia kafunika usoni, kwa hiyo huwezi kumuona, yani hiyo kofia imefunika mpaka hapa hivi. Mume wangu nikamwona mume wangu ana mtoto, amemshika mtoto, yani katoto kadogo ambako kako uchi, amekashika amekabeba, ambako kitovu chake bado kinaning'inia. Akawa amemshika yule mtoto na kitovu chake bado kinatoka damu, mtoto anaonekana bado yani yuko kama anatoka damu. Akaenda akamkabidhi yule baba. Yule baba akapokea, akacheka, yani akacheka ha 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 ha. Baada ya hapo yule baba akapotea, mume wangu akapotea, afu nikashtuka. Nimeshtuka natoka jasho, yani ninatoka jasho, mwili wote unatoka jasho, nakwambia hapo nikaogopa, nikamwamsha mume wangu, amka amka, anaamka. Kimya, mume wangu amka amka, kimya. Nikasema huyu amefanya nini, au labda amekufa. Namgusa anahema vizuri, joto lake la mwili liko vizuri. Nikasema Mungu wangu, huyu labda ana tatizo gani? Nilimwamsha na kumwamsha wapi ya kuamka. Nikaamka nikaenda zangu jikoni, nikaenda nikanywa maji, nikakaa sebuleni, nikawasha TV, nikawa naangalia, kwa sababu anahema, kwa sababu ana joto. Nikasema haina shida, muache alale. My dear, kesho yake asubuhi akaamka, yani akaniambia mke wangu, yani nina furaha sana huwezi kuamini. Namuuliza una furaha, una furaha ya nini? Ananiambia wewe huwezi jua tu. Yani nikikwambia huwezi kuelewa, lakini wewe kaa ukijua kwamba mimi nina furaha sana. My friend, mume wangu akawa ameondoka. Alivyoondoka ile mchana sasa nikawa nipo sebuleni naangalia TV hapo. Mind you, mume wangu anapikaga, anaosha vyombo, anafanya kila kitu. Basi nikawa nimekaa zangu sebuleni naangalia TV, mara nikasikia kitu kama kwenye tumbo kimepita, kitu kimepita kwenye tumbo sha. Yani kama kitu kimenikata kwenye tumbo. My friend, hapo hapo nikasikia damu nyingi, yani nikasikia huku chini nimeloa sasa. Nainuka my dear, ni damu nyingi zinatoka, yani natoka damu nyingi vibaya mno, mpaka nikasikia kizunguzungu nikadondoka. Na kuja kushtuka niko chumbani, nimelala chumbani, namuona mume wangu kakaa hapo pembeni. Lakini alivyokuwa amekaa hapo pembeni ni kama unajua mtu ambaye anajifanya na majonzi lakini hana majonzi, ni kama yule mtu ambaye unamwambia tabasamu anafanya badala sasa, yani badala ya kutabasamu ile tabasamu genuinely anafanya ndio ile huzuni ambayo nimeiona kwa mume wangu. Akaniambia mke wangu pole, sijui unajua ni mipango ya Mungu nini nini. Sasa mind you, Ile siku baada ya kumwamsha ile usiku sikumwambia chochote. Yaani sikumwambia kwamba eti nilikuwa nakuamsha nini nini usiku nimeota ndoto mbaya, niliogopa kumwambia, nikasema nisije nikamwambia akaona kwamba yani unajua vile umeota ndoto mbaya vile kumwambia mtu anaweza labda akajisikia vibaya kwamba labda nimemuona mchawi au vipi, kwa hiyo sikumwambia. Akaniambia mke wangu pole, kama ni mtoto tutapata mwingine, kwa hiyo wewe usijali. My dear, hiyo siku akawa ametoka akaniambia kuna sehemu natoka naenda. Akawa ametoka sasa hapo amenipa dawa tu akaniambia ninywe, nikamwambia twende hospitali maana na hapo tumbo lishapoa. Nikamwambia sasa kama hii mimba inaonekana imeharibika twende hospitali. Akaniambia mke wangu wewe usijali, tusiende hospitali, mimi najua mimba imeharibika, wewe usijali, meza dawa hizi hapa, uchafu utatoka, kila kitu kitatoka. Na mind you, kitu ambacho tulikuwa tunasomea kilikuwa kinaingiliana na masuala ya dawa dawa, masuala ya udokta dokta. Kwa hiyo nilijua kabisa yani kwamba yani hichi anachoniambia kitakuwa kina ukweli ndani yake, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa najua, ila nilitaka kwenda kuhakikisha kama mimba imetoka niende nikasafishe vizuri, lakini akanambia no, chill at home. Basi akawa ameondoka. Alivyorudi jioni, my dear, amerudi ana raha, amerudi anafurahi. Picha linaanza. Akarudi akaniletea iPhone mpya ambayo ndio imetoka mwaka huo. Yaani ndio iPhone zilikuwa zimetoka, zimekaa kama miezi miwili mitatu sijui hivi ambavyo ndio zimeingia Tanzania, my friend. Akarudi na iPhone mpya. Akaja akanipa, akaniambia mke wangu sorry, samahani mimba imetoka, nimekuletea hii iPhone kwa sababu ya machungu, kimepanda kimeshuka. Mimi nikawa najiambia yaani huyu mwanaume kapata wapi nguvu ya kwenda kununua iPhone? Unajua mwanaume mwingine atakuwa na huzuni, lakini hii nguvu ya huyu mwanaume kwenda kutoka kwenda kununua iPhone ameipata wapi? Nikasema okay, haina shida. Akanipa ile iPhone nikachukua. Basi nikajiuguza nyumbani, masuala yakawa yameisha hivyo. Baada kama ya mwezi sasa, ile mimba ilivyotoka baada ya mwezi, siku hiyo akarudi nyumbani akaniambia, mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie, ni kitu kizuri sana, kwa sababu karudi ana furaha sana. Kuna kitu kizuri sana nataka nikwambie. Nikamwambia niambie. Akaniambia nilikuwa najenga kisirisiri, sijakwambia, kuna sehemu nilikuwa najenga, lakini nimeona niuze ile sehemu ninunue apartment, kwa sababu kuna hela nyingine ambayo nilikuwa nimeipata. Kwa hiyo nimeuza ile nyumba, nimenunua apartment sehemu, nyumba yani nyumba yetu ya kwenda kuishi. Kwa hiyo inabidi tukaangalie, tufanye usafi, kama kuna kitu nataka tukiweke kwenye ile nyumba tuweke, ili tufanye nini, ili tuhamie. Nikamwambia sawa. Sasa mimi hapo nikawa najiuliza hizi pesa yani kazipata vipi? Kwa sababu kuanzia hapo, kuanzia alivyoondokaga ule mwezi wa kwanza ule alivyoondokaga kule alikoenda kakaa mwezi mzima, hajawahi kuniambia anafanyaga nini. Yeye huwa ananiambiaga tu usijali. As long as unakula unaishi vizuri, wewe hata usijali kuhusu kuniuliza vitu gani ambavyo mimi nafanya. Sasa mimi mawazo yangu alivyoniambia twende kwenye ile apartment, nikajua ni ka apartment kadogo. My friend, nilivyofika, ngoja nikae vizuri. Sio nyumba, ni kasri. Ni kasri kama kasri la kifalme, ni nyumba, yani ni nyumba, zile nyumba ambazo ukipita tu nje unajua hii ni nyumba ya kitajiri. Yaani unajua hii nyumba wanaoishi ndani wana pesa. Nikamuuliza mume wangu, hii pesa umetoa wapi ya kununua hii nyumba? Akaniambia usijali. Hayo mambo wewe usijali. Kwani kuna shida gani? Yaani wewe ishi maisha, mimi nishakwambia mimi nitafanya chochote kile nipate pesa. Sasa hapo mimi sijaunganisha na vitu vilivyotokea mwanzo. Basi tukaenda tukafanya usafi tukahamia. Ile siku ambayo tumehamia, yani ile siku ya kwanza tu ambapo tumehamia, tumeingia mle ndani kama kawaida, mume wangu akanifungia mle ndani chumbani, akaniambia usitoke kabisa. Akawa ametoka nje, amekaa kama nusu saa hivi. Nikawa nasikia kama mtu anachimba, unajua mtu akiwa anachimba chini unasikia vile vishindo. Nikawa nasikia kama mtu anachimba. Nikasikia amezunguka pande zote huko, ameenda amechimba amechimba amechimba, sijui hata alikuwa anafanya nini. Na alitoka na lile begi ambalo huwa anakuaga nalo. Sasa alivyomaliza kufikia humo ndani, akawa amekuja kunitoa kule chumbani kwetu, akaniambia toka, akaniacha sebleni, akaingia chumbani na lile begi, akaenda. Nikasikia pia kama anavunja tiles, maana mle ndani kuna tiles, nikasikia kama anavunja tiles. Akamaliza kufanya alichokuwa anakifanya, akatoka nje akachukua simenti, akaenda akafanya alichotaka kufanya, akamalizia. Sasa mle ndani kuna chumba kimoja ambacho alikuwa anawekaga vitu vyake, akaniambia kabisa huko chumbani usiingie, yani kwenye hicho chumba usisubutu kuingia kwenye hicho chumba. Nikamwambia sawa, maisha yanaenda vizuri, mimi sina shida yoyote. Basi tulivyohamia kwenye hiyo nyumba, tukakaa kama miezi 6 something, kama miezi 6 7 hivi. Nikaamka tena asubuhi na kuambia, yani niko sasa najisikia kichefuchefu, mara nimechoka choka nini, nikasema ngoja nikapime. Nikaenda nikapima, nikakuta nina mimba. Nikasema simwambie mume wangu, ngoja nisubiri. Sijui hata ni kitu gani ambacho kiliniambia nisubiri. Basi nikakaa kama sasa hiyo mimba ikawa imefikia kama mwezi, napata kichefuchefu, napata nini, lakini najizuia zuia, yani unaelewa vizuri, sio sana kwa sababu ilikuwa haijachangamka. Sikio mume wangu akawa tukawa tumelala usiku, akawa ameshtuka, akaniamsha, Lizzy, Lizzy amka. Nikaamka. Akaniuliza, Lizzy una mimba?
Nikamuuliza kwa nini umesema hivyo? Akaniambia wewe niambie una mimba? Nikamwambia yes. Akaanza kufoka. Kwani hujaniambia? Unataka kuniharibia ratiba zangu? Kwani hujaniambia kama wewe ni mjamzito? Nikamwambia mimi sijakwambia kwa sababu yani nilikuwa nasubiri, nilikuwa nahakikisha kwanza, yani nilikuwa nahakikisha kama nina mimba. Unahakikisha nini? Kwani ulivyopima si ulikuta una mimba? Unataka kuhakikisha nini? Kwamba unahisi hiyo mimba itapotea? Kwani hujaniambia? Akakasirika na kuambia, akatoka akabamiza mlango akaenda kulala kwenye chumba cha wageni. Mimi sasa hapo nikajiuliza, ili swala mimi nina mimba, mume wangu kilichomkasirisha hivyo ni kitu gani? Mimi hata sikuelewa. Basi kesho yake asubuhi akaamka, akaja akaniambia, mke wangu samahani, unajua nilikuwa na hasira tu, kwa nini usingeniambia? Wewe ni hauniamini au ni kitu gani? Nisamehe mke wangu, basi naomba tufanye nini? Nikamwambia sawa, yameisha, tuwe na amani. Kama kawaida, same thing ambacho kilichotokea. Akaniambia usipike, usifanye chochote, mimi nitakuwa nafanya ninachokifanya. Basi akaanza kunipikia hivyo hivyo, nikaanza kujisikia nimechoka, najisikia ni nimechoka, sijisikii kufanya chochote. Akaniambia huu uchovu ni uchovu wa kawaida kwa sababu wewe ni mjamzito. Nikaanza na clinic my friend, nikawaelezea jinsi ambavyo nimechoka, wakawa wananipa dawa, wananiambia hizi hapa dawa zitakusaidia kukupa energy, sijui kitu gani kitu gani, lakini hazikuwa zinafanya kazi, mchoko uko pale pale. Wakawa wananiambia ni kawaida kwa mama mjamzito, kuchoka ni jambo la kawaida. Basi mimba ikaenda ikafikisha miezi ile ile. Siku hiyo nikawa nimelala tena usiku, nikaota ndoto ile ile, nimemwona mume wangu yuko na huyo baba amevaa kanzu nyeupe yenye kofia ambayo imefunika mpaka hapa hivi usoni. Wako wote, mume wangu amemshika mtoto ambaye bado ana kitovu chake tena kinaning'inia, bado kinatoka damu, akamkabidhi yule baba. Yule baba akafurahi ha ha ha, afu akapotea, na mume wangu naye akapotea, na mimi nikashtuka. Na naamka tena namwamsha mume wangu haamki. Nikakaa hapo kitandani nikamwamsha, nikamwamsha haamki, nikammwagia mpaka maji, hakuamka yule baba. Sio naelewa vizuri. Nikakaa, ikabidi nitoke sebuleni sasa, nikaenda kukaa sebuleni, nikaanza kutafakari, nikajiuliza. Sasa hapo nikaanza kuogopa. Asubuhi alivyoamka tu nikamwambia kwamba nimeota 1 2 3. Hata kipindi kile wakati ile mimba inatoka niliota vile, na kesho yake mimba ikatoka. Kwa hiyo please naomba usiondoke, labda ni ishara mbaya, labda hii mimba inatoka. My friend, mume wangu badala hata anisikilize, awe mpole, akae aseme okay mke wangu siendi. My friend, mume wangu alikuwa mbogo, alikuwa mkali. Hutaki niondoke? Wewe unajua mimi ninachokifanya, unajua ninachokifanya kwa ajili ya familia. Yaani wewe umeota kwa sababu umeota ndoto unataka mimi nisiende kazini. Unajua mambo ambayo yatatokea, unajua vitu ambavyo mimi nafanya kwa ajili ya kukaa na hii familia. Unaniambia eti nisiondoke nisiende kazini. Una akili kweli wewe? Hebu niondolee ujinga. Mume wangu nakwambia, akavaa viatu huyo my friend akaondoka. Alivyorudi, no, kabla hajarudi, alivyoondoka mchana sasa nikawa nimekaa sasa, unajua hivi ile roho inaniuma kwa sababu najiuliza Mungu wangu sijui ndio najiuliza sasa sijui mimba itatoka. Nimekaa nimekaa haikutoka. Yaani sikusikia chochote, sikuumwa, sikufanya mpaka jioni mume wangu akarudi. Alivyorudi akaniambia mke wangu, yani mke wangu nina raha sana. Yaani nina raha sana huwezi kujua. Nikamuuliza una raha sana, una raha sana kwa sababu gani? Akaniambia hamna mke wangu, wewe usijali. Akapika kama kawaida, akapika akaja mezani akanipa chakula nikala. Basi usiku sasa nikaanza kuota usiku niko sehemu mwenyewe nimesimama, alafu kuna mtu mbaba yule yule ambaye ndio namuonaga na mume wangu amekuja akanishika tumboni. Yaani amekuja akanishika tumboni, akaingiza mkono tumboni. Yaani nasikia kabisa mkono umeingia tumboni, akatoa yule mtoto. Naona kabisa ametoa mtoto, amekashika kama katoto hivi, kwa sababu kalikuwa kasha form kama katoto, kakashika kale katoto, akaniambia asante sana. Hiyo asante sana alivyoniambia kwa sauti ya muungurumo wa ajabu, my friend, nashtuka. Ile alivyopotea nikashtuka my friend. Nilivyoamka naangalia, nimeinuka nakaa naangalia hivi, kitanda kimeloa damu, utafikiri ni mtu kaleta ndoo ya damu amekuja kumwagia pale kitandani. Ndio nikamwamsha mume wangu sasa, akaamka. Nikamwambia mume wangu angalia. Alivyoamka tu akaniangalia, afu nikaona kama katabasamu kwa mbali. Halafu akafiksi sura yake sasa, akajifanya sasa amerudi, sasa yuko kwenye huzuni, yuko na mimi sasa. Okay, pole mke wangu, jamani, mbona Mungu anafanya hivi? Mbona sijui matukio yanatutokea hivi? Sijui imekuwaje? Nakwambia kaongea pale, nakwambia kaongea, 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 akaniambia mke wangu pole, akanipeleka bafuni, akaenda akaniogesha, akachukua pedi akanivalisha, ananiambia mke wangu samahani, pole sana, hii ni mitihani ya Mungu, itapita tu, sijui kitu gani kitu gani. Kaongea vitu vingi vingi. Basi mimba ndio ikawa imetoka hivyo. Akaniambia pia usiende hospitali, akaniletea dawa, nikameza dawa hivyo, mimba ikawa imeisha. Sasa baada kama alikaa kama wiki, baada ya wiki akaja. Basi Hapo mind you, wakati tunaishi hapo hivi, mume wangu alishanunua magari kama matatu manne hivi. Nikawa namwambiaga like hizi pesa za kununua magari unazipata wapi? Mbona hivi? Akawa ananiambia wewe usiulize, yani wewe usitaki kujua, yani iwe hivyo tu. My dear, akawa ameondoka, amerudi. Alivyorudi akaingiza gari ndani, alafu geti likabaki wazi. Akaniambia mke wangu njoo, njoo nje kuna zawadi yako. Akawa amenifumba macho, nikawa nimefumba macho hapo bado yani sina nguvu nguvu, yani bado ule ulege ulege bado upo. Akaniambia mke wangu toka nje, kuna kitu nataka nikuonyeshe. My dear, natoka nje, kaniletea my dream car. Yani hilo gari ambalo mimi nikiwaga njiani nikiwa nipo na mume wangu tuna drive ama tunaenda wapi ama tunafanya nini, yani ni my dream car ambayo nikipitaga barabarani huwa naionaga naiota. The car is expensive, my friend. My dream car iko pale nje, imefungwa maua kila kitu. Akaniambia surprise, mke wangu, nimekununulia gari. My dear, nikasahau uchungu wa kupoteza mtoto kwa dakika 0. Nikafurahia. Akaniambia mke wangu, unajua wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, yani wewe hujui tu, wewe ni mtu muhimu sana, nashukuru sana mke wangu, yani bila wewe kwenye haya maisha, yani hivi vitu vyote visingewezekana. Mimi hapo nikajiuliza, bila mimi visingewezekana, mimi nakufanyia nini hapo? Dada na huyu ana kichwa kizito huyo. Hapo mimi nakufanyia nini hapo, mbona hivyo? Basi tukawa tumeingiza ile gari ndani, tukaenda wenyewe tukasherehekea, nikapika vizuri, tukala hivyo. Sasa baada ya kupoteza ile mimba nikawa nimeenda hospitali, nikamwambia mume wangu twende hospitali kwa sababu sijui kwa nini hizi mimba zinapotea, labda kwa nini hizi mimba zinatoka, labda kuna kitu ambacho sisi hatukijui. Tukaenda hospitali, tukaenda tukapima, wakasema hamna chochote, hawaoni chochote, hawaoni shida, hawaoni chochote, kwa hiyo ni coincidence tu. Basi tukawa tumerudi zetu nyumbani nini, tukaendelea na maisha yetu kama kawaida. Sasa mind you, katika siku zote hizo wakati vitu vyote hivyo vinatokea, mume wangu alikataa kuajiri msichana wa kazi, mume wangu alikataa kuajiri houseboy. Mtu peke yake ambaye alimwajiri ni mlinzi wa kulinda usiku, huyo mlinzi Mmasai ambaye huwa alikuwa anakujaga zake usiku, anaondoka asubuhi. Kazi zote ambazo alikuwa akitaka kufanya kama ni kusafisha nje, kufanya nini, anaagiza kijana, anakuja anafanya kazi zote, akimaliza anaondoka. Kazi nyingine zote za ndani alikuwa anafanyaga yeye mwenyewe na nyingine nafanya mimi. Mimi hayo mambo yote sikuwa najua ni kwa nini, sikujua hata ni siri gani ambazo anazificha. Sasa baada kama ya mwaka hivi hapo kashani saulisha kila kitu. Hapo ananipa moyo, ananiambia wewe usijali, sijawahi kusikia maneno kutoka kwa maifi, sijawahi kusikia maneno kutoka kwa wake, sijawahi kusikia maneno yoyote. Yaani tena mume wangu ndio akawa ananipenda kama nimempa watoto 10. Mimi sikujua kwa nini dada, ukujua kwa nini au kichwa kizito, kwa sababu ulikuwa unapenda mali nyoko. Basi baada kama mwaka hivi nikabeba mimba nyingine. Sema sana nilivyobeba hiyo mimba nikawa na huzuni. Yaani ile nimepima tu nikamwambia mume wangu nina mimba. Sema nilivyomwambia nikaona kabisa yani nimemwambia mume wangu kwamba nina mimba, alafu sina hata furaha kwa sababu ya mimba mbili ambazo mambo yaliyotokea. Sina raha kwa sababu najua yani mwisho wa siku itakuja ikatokea yale yale. But let me tell you my dear, ile mimba sikusikia kuchoka, sikusikia kichefuchefu, sikusikia chochote. I was very okay mpaka mimba inafikisha miezi 6 nikajifungua mtoto mzuri kabisa, mtoto mzima. Sijui unanielewa vizuri. Nikajifungua mtoto mzima kabisa. Sasa ile siku ambayo nimejifungua, mume wangu sikwenda hospitali, mume wangu aliajiri mtu, like alienda akaajiri hawa manesi ambao wanazalisha nyumbani ili nizalie nyumbani. Kwa hiyo nilizalia nyumbani. Na usiku wa kwanza yule nesi alikuwa pale pale nyumbani. Usiku wa kwanza mume wangu akasema anataka kulala chumbani, anataka kulala yeye, mimi na mtoto wake, kwa sababu like he want to bond. Anataka kupata ile feeling ya kulala usiku wa kwanza yeye na mtoto wake na mke wake. Tukalala pamoja. My dear, ule usiku nililala usingizi ambao sijawahi kulala mimi. Mimi ni mtu ambaye naamkaga na kukojoa mara mbili mara tatu kwa usiku. Sikushtuka, sikukojoa, sikufanya chochote, nililala straight na kuja kuamka yule naniliu house girl ana, sio house girl, yule nesi anagonga mlango kwa nguvu, yani like madam, madam amka, muda wa dawa umefika, muda wa kusafishwa umefika. Ndio naamka ni saa 2 asubuhi. Akaniambia madam, mbona umelala muda mrefu hivyo? Nikamwambia sijui, labda ni uchovu, lakini kimoyomoyoni mimi nikawa najua kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu alafu hiyo siku nimelala sijaota chochote, sijaota chochote, yani kwamba eti nimeota labda nikaota nikasahau, sikuota chochote. Basi nikaamka, yule huyo alioajiriwa huyo ambaye ndio nesi, sijui ni nini au home delivery ambao wanakufanyia na issue zote za nyumbani, akawa ameniogesha, amemuogesha mtoto, ametupa dawa, sijui nini hivyo, mambo yakawa yameenda hivyo. Sasa hiyo siku baada kama ya kesho yake hivi sasa nikawa nikakumbuka, kwa sababu mimi kitovu cha mtoto sikukiona na placenta sijui ni nini sikukiona, sikujua vimetupwa wapi. Nikamuuliza yule msichana, hivi huyo dada ambaye alikuwa ananifanyia ambaye ni Sijui nimuite nesi, sijui nimuite msaidizi, I don't know, kwa sababu yeye ndo alinizalisha na yeye ndo alikuwa hapo nyumbani ananisaidia. Nikamuuliza kito naniliu placenta imeenda wapi? Placenta sijui na kile kitu ambacho kinatokaga ndani na mtoto vile. Nikamuuliza viko wapi? Akaniambia mume wako alivichukua, alisema yeye anaenda kuvihifadhi sehemu salama. Nikajiuliza anaenda kuvihifadhi sehemu salama sehemu gani? Jioni mume wangu akawa amerudi, nikamuuliza umepeleka wapi placenta ya mtoto? Akaniambia kuna mke wangu nimeenda kuvichimbia sehemu salama. Si unajua tena hii dunia ina mengi, kwa hiyo nimeenda kuficha sehemu salama. Nikasema haya. Sikumdoubt kwa sababu ni mume wangu, kumdoubt kwa sababu unapenda pesa malaya. Basi nakwambia tukaendelea hivyo maisha, tukaendelea kuishi nini. Mtoto akawa amefikisha mwaka mmoja, haongei, hatambai, hainuki, hafanyi chochote, hashtuki, yuko zake kakaa chini, hana wasiwasi. Nikamwambia mume wangu, huyu mtoto wetu, unajua stage ambayo kafikia, alikuwa anatakiwa aanze kuita mama, anatakiwa aanze kutambaa, anatakiwa aanze kufanya hivi, lakini mbona hafanyi chochote? Mume wangu akaniambia wala usijali, wewe una haraka gani? Kwani una shida gani? Yaani mbona mimi hata sielewi. Basi tukakaa hivyo, mtoto mpaka anafikisha miaka 2, hajatembea, hajafanya chochote, yuko hapo chini, yuko zake akikaa kakaa, akikaa na kuangalia hivi, akigeuka kageuka, akifanya hivi kafanya hivi, akifanya zake hivi kamaliza, hafanyi chochote, lakini kula anakula vizuri, kunenepa ananenepa vizuri, mwili uko vizuri, sio kwamba eti ukimshika kwamba eti ni mlegevu mlegevu, labda unaona kwamba mtoto ana shida yoyote. Hamna, yuko tu sawa, kakaza mwili umekaza kila kitu, lakini ndio hivyo, hafanyi chochote. Basi baada ya kama miaka 2 nikawa nimebeba tena mimba. Nilipobeba mimba nikaenda vile vile, sikuumwa, sikufanya nini, nikawa nimejifungua. Sasa hapo sikuwa na mfanyakazi bado, ni mume wangu ananisaidia, mara nyingi anakuaga nyumbani, yani akitokaga anaweza akatoka basi siku 2 siku 3 akarudi, au akatoka zake usiku, ratiba zake hazijulikani kwa sababu hata sijui hata alikuwa anaenda wapi na aje kuniambiaga anaenda wapi kufanya nini sijui. Sasa nikawa nimebeba mimba nyingine, nikajifungua mtoto mwingine, ratiba ni ile ile, vitu vilivyojirudia vilijirudia vile vile mpaka mtoto anafikisha miaka 2, ambako sasa anafikisha miaka 2 mwenzake ana miaka 5 I think, hapo yuko na miaka 5. Hajatembea, hajafanya chochote, bado tu wako nyumbani. Yani nikawa nimeshakubaliana kwamba nina mtoto mlemavu. Akaja mtoto mwingine naye amekuwa vile vile ni mtoto mlemavu, kwa hiyo wote ni walemavu, my dear, my friend. Nikawa nawaza, Mungu wangu, sijui nitafanya nini. Sasa mume wangu akawa amesafiri. Alivyosafiri akakaa kama wiki. Ile wiki my friend nilikiona cha mtema kuni. Maana kila nilichokuwa nakifanya nafanya huku, unatakiwa ufanye hichi, ufanye hichi, watoto wako chini wamekaa tu, mara wanalia, wananisumbua vibaya, yani wananisumbua, wanalia muda wote, sielewi. Nikawa najiuliza watoto wamefanya nini, nikawa nampigia mume wangu, nikipiga hapatikani. Let me remind you, mume wangu akisafirigi nikimpigiaga huwa hapatikani. Yaani kama akipatikana basi yuko sehemu ambayo network ni mbaya, ambayo mkiongea dakika 2 simu inakata au unasikia ina beep beep, yani ni kwamba yani ina disconnect yenyewe, my dear. Sio ndio vizuri. Nampigia baba yao, baba yao hayupo, yani hapatikani hivyo. Baada ya wiki akarudi, nikamwambia mume wangu, hii hali mimi siwezi kuendelea nayo. Naomba tu nitafutie msichana wa kazi. Ulivyosafiri watoto walikuwa wanasumbua, watoto walikuwa wanalia, watoto walikuwa wanasumbua, yani watoto walikuwa wanasumbua kishenzi, yani watoto walikuwa wanasumbua kishenzi. Naomba tu nitafutie msichana wa kazi. Akaniambia sawa. Akaniambia tafuta msichana wa kazi. Sasa kuna rafiki yangu ambaye mara nyingi nilikuwaga labda tukiwa tunatoka nini, kwa sababu nikiwa nyumbani niko nimeboeka nini, kuna rafiki yangu ambaye mara nyingi huwa nilikuwaga natokaga naye. Nikampigia simu nikamwambia nina shida na msichana wa kazi, unajua niko nyumbani mwenyewe, watoto ndio hao hapo, naomba unisaidie kunitafutia msichana wa kazi. Akawa amenitafutia msichana wa kazi. Huyo msichana akawa amekuja, anatoka kijijini. Alivyokuja tu yule msichana, yani alivyokuja akaingia na rafiki yangu, alivyoingia tu pale mlangoni, naona akashtuka. Alafu akaanza kunena, yani kama mtu ambaye ananena kwa lugha ambaye anaomba. Nikasikia amenena, akawa anatembea anatembea mpaka akaja akakaa. Nikasikia amesema amina. Ndio nilichoelewa kwamba yule binti alikuwa anaomba. Akaniangalia. Alivyoniangalia akaniambia, dada uko sawa? Nikamwambia yes, niko sawa, kwani kuna nini? Akaniambia dada hamna, kuna kama kitu hamna dada, samahani. Basi nikamkaribisha yule binti, nikamwambia karibu. Karibu nyumbani, nikamuelekeza mazingira, nikamuelekeza sehemu ya kwenda kuweka vitu vyake, nikamuonyesha chumba chake nini hivyo, nikamuelezea kazi, nikamuelezea kuhusu watoto hivyo. Sasa yule rafiki yangu tukawa tumeongea ongea, nikawa nimeondoka na yule rafiki yangu, tukaenda tukakaa huko nini hivyo. Sasa wakati nilienda nilikaa kama masaa mawili hivi, tulienda tukatoka tukaenda sehemu tukakaa. Mimi huwa nakunywaga sometimes wine nini hivyo. Kwa hiyo tulienda tukakaa sehemu tukanywa wine tukala, nikawa nimerudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani nikakuta yule binti yuko chumbani kwake kafunga mlango, nilisikia anaomba. Alafu yule binti Alafu wale watoto wangu hawapo hapo sebuleni, nasikia wako chumbani kule wanalia. Yule binti anaomba, yani ni anaomba kwa kishindo, anaomba kwa mtetemeko, anaomba kwa imani. Ushawahi kuona wale wachungaji ambao wanaomba mpaka kanisa unasikia kanisa kweli, yes, hapa nguvu ya Mungu ipo. Yule binti alikuwa anaomba vibaya mno. My dear, dakika 5 nyingi nikasikia honi mlangoni, yani honi zinapigwa. Yaani unajua kama honi zinapigwa kama kuna mtu anataka kufa sijui kitu gani, honi zinapigwa nyingi kishenzi. Ndio nikatoka nje my dear, nikaenda nikafungua geti, maana msichana wa kazi anaomba. Mume wangu nakwambia alivyofika akanisukuma, yani namsalimia mume wangu akafika akanisukuma, akaniambia nani yupo humu ndani? Nikamwambia kuna msichana yupo ndani, nakwambia alifika pale ule mlango hakugonga, ni alipiga ule mlango kidogo uvunjike, fungua mlango. Yule binti akafungua mlango. Yani yule binti alivyomuona mume wangu tu, my dear, yule binti alivyomuona mume wangu nikasikia anasema Mungu wangu. Akashtuka yule mume wangu naye akashtuka akarudi nyuma. Alivyorudi nyuma kwanza akamwangalia yule binti, afu akawa anaangaliana kama chui na paka au kama paka na paka mwenzake vile ambavyo wanajiandaa kuraruliana vile nakwambia. My dear, mume wangu akamwambia yule binti, paki virago vyako humu ndani, sitaki kukuona, nataka uondoke sasa hivi. Akamwambia humu ndani mimi siondoki. Nikamuuliza mume wangu, unataka huyu binti aondoke humu ndani kwa sababu gani? Kwa sababu huyu binti ndo kwanza kaja leo, hajakukosea chochote, hajafanya chochote, huyu binti haondoki humu ndani kwa sababu mwenyewe sina mtu wa kunisaidia, naomba huyu binti aondoke. Mume wangu akaniangalia akaniambia, huwezi kuelewa wewe. Huwezi kuelewa vitu ambavyo vinatokea, yani vita huwezi kuelewa. Nikamuuliza vita siwezi kuelewa, vita gani ambayo siwezi kuelewa? Yeye niambie nitakuelewa. Akaniambia no, huwezi kuelewa, nataka huyu binti aondoke. Nikamwambia huyu binti aondoke. Mimi kazi humu ndani watoto hawa wawili ambao wote ni walemavu na kaa nao humu ndani, mimi my friend, mimi siwezi. Sasa mume wangu akawa ameondoka kwa hasira. Alivyoondoka alikaa wiki hizo mbili hakurudi nyumbani. Ukimpigia simu hapokei, na ukimpigia simu wakati mwingine haiti, na sometimes haipatikani. Sasa mimi sio mtu wa maombi, sikuwa mtu wa maombi kabisa, sikuwa mtu wa imani. Yule binti akaniambia hivi, madam, fanya rutini, kuwa na rutini ya kuomba, naomba niwe tunaomba sisi usiku. Sasa mimi sijui cha kuomba, mimi nikawa naambia tu omba. Kwa hiyo akawa tu anaomba mwenyewe, sometimes yuko na watoto chumbani anakaa nao anawaombea, anaomba, anaomba. Yaani kuna wakati alikuwa anaomba mpaka nasikia nyumba inatetemeka. Sio, naelewa vizuri, nasikia nyumba inatetemeka, nasikia vishindo, nyumba inatetemeka, lakini sielewi. Sasa mind you, watoto wangu walikuwa wamekaa tu chini, hawatembei, hawatambai, hawafanyi nini. My dear, ndani ya ile wiki mbili wale watoto wakaanza kutembea. Yes, wale watoto wakaanza kutembea, wakaanza sasa wanajitahidi, wanaita mama, dada, baba nini, wamechangamka. Yaani unajua kama ile stage ya mwanzo ile ambayo watoto wanafikia, ndio wakaanza sasa kupitia ile stage ya mwanzo ya kuanza kutembea, kuanza kuongea. My dear, ile baada ya wiki mbili mume wangu akawa amerudi. Alivyorudi akaniambia, ulikataa kumuondoa huyu msichana. Damage ambayo huyu binti kaifanya humu ndani, damage ambayo huyu binti kafanya ni vitu alivyovifanya, huwezi kuelewa. Lakini humu ndani sitaki kukuona. Sio, unaelewa vizuri? Humu ndani sitaki kukuona. Naomba ubebe virago vyako uondoke na huyo binti. Nikawa namwambia mume wangu, akaniambia hujui damage ambayo huyu binti ameifanya na hamjui mlichoniharibia, mnataka kuniua. Mnataka kupoteza maisha yangu, hamjui mlichoniharibia. Wewe mwanamke humu ndani umekosa nini? Humu ndani mimi kila kitu nakupa, unakuja unaniletea jeuri. Binti kaja humu ndani unataka kuniletea vitu gani? Unataka kuniletea mabala gani? My dear, alinisukuma akanifukuza, akanifukuza na watoto na yule binti, tumetolewa nje. Akaniambia ondoka, na kuambia, akanitolea nguo, katoa nguo za watoto na kuambia akatutupia nje. Ikabidi nimpigie yule rafiki yangu, rafiki yangu akaja, tukawa tumeondoka. Nikawa nimeondoka na lile gari, nimeondoka nalo lile gari, nikawa nimeondoka nalo, nimeenda nalo kwa rafiki yangu. Tumefika kwa rafiki yangu nikamuelezea situation nini uzuri. Mume wangu alikuwa ananipaga hela. Yaani nilikuwa nikimuomba hela, yaani mwenyewe nilikuwa najuaga tu kwamba nahitaji security. Kwa hiyo alikuwa ananipa hela. Kwa hiyo kwenye account nilikuwa nina zaidi ya milioni 300 400 kuendelea huko. Sio, unanielewa vizuri. Nilipofika kwa rafiki yangu nikamuelezea mume wangu, rafiki yangu akaniambia, unajua mume wako mimi nilikuwa na wasiwasi kwa sababu haiwezekani tu yani amepata kazi, hana kazi lakini anapata hela from nowhere, mara mimba zako zinatoka, mara watoto wako ni walemavu. Huyu binti kaja kuanza kuwaombea, anakuja anamchukia huyu binti, anataka kufukuza huyu binti. Wewe huoni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa? Ndio nikaanza kuwaza my friend, ndio nikawa nasema yani hapa kweli inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Basi nikakaa pale kwa rafiki yangu, yule binti akaendelea kukaa, nikasema sasa kama huyu binti kama ni kuniokolea watoto wangu, kama akaja ndani ya wiki mbili watoto wangu wanatembea, basi naendelea kukaa na huyu binti. My dear, nikanunua kiwanja, nikaanza kujenga haraka haraka, nikapandisha nyumba haraka haraka. Kwa kipindi chote hicho, yani kama miezi 6 hivi nikawa nishapandisha nyumba, nimemaliza nyumba, nimedecorate kila kitu, nimenunua furniture, nikawa nimehamia kwangu. Watoto wangu sasa hivi wanatembea, wanaongea, wako sawa, huwezi kujua kama wana shida yoyote. Sasa turudi kwa yule baba. Yule baba aliniblock Kila sehemu. Sio, naelewa vizuri, aliniblock kila sehemu, hajawahi kunipigia, hajawahi kutaka kujua watoto wapoje, hajawahi kutaka kujua chochote kile kinachoendelea. Lakini huyu binti mimi aliniambia twende kanisani kwetu, kwa hiyo huwa naendaga kanisani, like naendaga kanisani, maana alivyokujaga huku Dar alitafutaga kanisa ambalo ndio linaendana na kanisa ambalo alikuwa anasali huko kijijini kwao. Kwa hiyo ndio tunaendaga kanisani kwao, naenda na watoto wangu hivyo. Yule baba ambaye ni mume wangu, kwa sababu naulizaga, nishe kukutana na jirani nikamuuliza, akaniambia mume wako sasa hivi kaoa na mke mwingine. Lakini mke wake huyo nasikiaga anapataga mimba na yeye zinatoka kama mimba zako zilivyokuwa zinatoka, lakini sasa huyu mwanamke mwingine ashapata mimba kama 3 4 hivi zote zimetoka, na anapata hivi, anapata mimba za karibu karibu zote zinatoka. Nikamwambia my friend, mimi sitaki kuyajua, mimba zangu zilishatoka, watoto wangu washakuwa walemavu, washapona, hayo mambo mimi sitaki kuyajua my dear. Sio, unaelewa vizuri. Biashara ndio ikaishia hapo. Mimi mpaka sasa hivi niko na yule binti, nishapata mwanaume mwingine, tuko kwenye process za kuoana. Talaka tulishapeana na yule mwanaume talaka, kwa hiyo sio mume wangu tena. Na watoto wake hataki kujua wanaendeleaje, hataki kujua walipo, na sitaki kujua, sitaki kusikia. Hata ndugu zake hawanipigii, siwapigii, hatujuani, naendelea na maisha yangu na watoto wangu wako sana. Huyu binti, yani kila nikimwangaliaga huyu binti namwambia binti, umekuja kuniokoa sana, kwa sababu najua kabisa deep down mume wangu alikuwa anawatoaga watoto wangu kafara, na watoto wangu alikuwa anawatumia kwa ajili ya utajiri, na hata huyo mke wake sasa hivi huko alipo anamtumia kwa matumizi yale yale, ila nashukuru Mungu mimi nimepona. Niko na huyu binti na niko na biashara zangu sasa hivi, nafanya biashara zangu, niko vizuri. Uzuri gari nilikuwa nayo nikaenda nikaiuza, nikanunua gari ya kawaida, nina biashara, maisha yanaenda vizuri. Huyu binti nishamnunulia kiwanja namjengea. Huyu binti nishamnunulia kiwanja namjengea, nitampa surprise siku ya birthday yake. Birthday yake inakaribia, kwa hiyo nitampa, yani nitampa zawadi ya kiwanja, nitampa na nishaanzisha foundation na nitamjengea, nitammalizia. Kwa hiyo jamani, story yangu ndio hiyo. Kwa hiyo jamani, nimekuja kuambia wanawake muwe makini. Mambo yanayotokea sometimes, mkiona red flag my friend, kimbieni. Msisubiri si mpaka mambo yawe mazito, mambo yawe mengi my dear. Vitu vinatokea kwenye hii dunia. Kama ninavyosemaga kila siku, kama haijakukuta usiseme haijatokea. Mambo huku duniani yako mengi, kuna vitu vingi vinatokea kwenye familia za watu jamani. Kwenye majumba haya, sijui watu wanaposti majumba, wanaposti magari, mnasema I tap into your blessing. Which blessing? Unajua hizo blessings zinatoka wapi? Mnajua vitu ambavyo wanafanya my friend, tuacheni tamaa, fanyeni kazi, fanyeni vitu vya halali, mpate pesa. Hivyo yani. Aya jamani, huyu dada kaniletea story yake, nimekuja kushare na nyinyi my friend. Kuna stories zinatisha, kuna watu wanapitia vitu vizito sana huko nje. My dear, asanteni kwa kusikiliza, asanteni kwa kufuatilia episode zetu jamani. Nawapenda, endeleeni kutufuatilia kwa episode, kwa ajili ya story mbalimbali. Kama una story yako, unataka kitu chochote, kuniuliza kitu chochote, sehemu ambayo na respond sana ni TikTok. Kwa hiyo TikTok natumia jina Lizzy TZ, YouTube natumia Lizzy TZ, mbele ni 2557. Kwa hiyo kama unataka kunipata njoo TikTok, nitumie message nitakujibu jamani. Asanteni sana, nawapenda. Bye. Mwah. Mwah.